Ya kusujudia, ndio Kiarabu masjid, mahali ambapo panasujudiwa. Ushanipata vizuri?
Nakupata.
Lakini bado hiyo msikiti bado ni jengo. Kwa hiyo kuna jengo ambayo ina exist inaitwa msikiti, kuna jengo ambayo ina exist inaitwa kanisa. Sasa majengo haya yote ni majengo ambayo watu wanaingia ndani kuabudu. Yesu tunamwangalia, je, Yesu katika uhai wako uliingia jengo gani kati ya msikiti na kanisa? Tunapata Yesu aliingia jengo inaitwa nini?
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa
Hebu patia Alex wa Pentecost. Nani amekuja mbele? Si Alex? Alex, habari gani?
Ndio. Nzuri
Wewe umekaa hapa muda mrefu, si ni kweli?
sana sana.
Wewe unasema unaenda Pentecost, Mkristo.
Ndio.
Ndugu zangu, we Masai, hebu kati, kuna watu hapa hivi, songa hivi. Wewe unaendanga Pentecost
Huwa naenda, sio naendanga.
Jumapili. Yesu alikuwa Mpentekosti kweli?
Yesu si mtu wa jamii yangu, kwa hivyo siwezi sema lazima awe Pentecost ndiposa mimi nikae naenda kule.
Hebu rudia, Yesu si nani?
Si mtu wa jamii yangu, wa jamii wa Israeli kule,
Sio mtu wa jamii yako? Hapana.
si ni Waisraeli huko.
Ndio hiyo sasa, subiri.
Sasa haingekuwa lazima yeye awe Pentecost ndio pia mimi niwe hivyo, hapana.
Hebu twende polepole. Kwani mambo ya dini inaenda kwa jamii ama inaenda kwa mafundisho ya Mungu?
Nenda kwa mafundisho ya Mungu.
Very good. Yule ambaye si unafaa kumuiga ni nani?
Kwa hivyo wewe unakubaliana na mimi mambo ya Mungu yaende kwa mafundisho yake.
Exactly.
Na mbona ukaniuliza Yesu alikuwa wa dini hiyo?
Daima ndio hiyo nataka kujua.
Kwani Pentecost inamaanisha mimi sisomi mambo ya Mungu? Nafaa kuyasoma ya Yesu tu?
Ndio hivyo kabisa. Twende hivi taratibu. Mambo ya Mungu yanaenda kwa mafundisho ya nani?
Nauliza ya Mungu mwenyewe.
Very good. Na mafundisho yanapatikana katika kitabu gani?
Vitabu vya Mungu,
Very good. Kwa hiyo tukitaka kujua mambo ya Mungu tusome vitabu za nani?
vitabu vya Mungu.
Very good. Wewe katika kanisa ya Pentekosto unasoma kitabu gani?
Nasoma Injili, Torati, nasoma Zaburi, vitabu vingi.
Ehe. Asante. Asante. Luka ni kitabu ya Injili ama Zaburi ama Torati?
Kitabu kati ya Injili.
Kitabu katikati ya Injili. Very good. Hebu mpatie huyo 4:14 Luka naye tuisikie.
Haya, tusikie Luka
Tukitaka kujua mambo ya Mungu tutasoma vitabu za Mungu.
inasema mwalimu, Luka 4:14.
Twende.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Yesu. Very good. Twende. Ndio.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Naye mpe huyo. Yesu alikuwa siku ya Sabato anafundisha katika nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anaenda wapi?
Katika sinagogi
Very good. Sinagogi ni nini?
ni msikiti wa Wayahudi.
Very good. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaingia katika nyumba inaitwa nini?
Msikiti wa Wayahudi ilivyo desturi yake.
Very good. Bimaana Wayahudi walijenga msikiti kweli?
Kidogo tu. Nieleweshe hapa, inapotajwa msikiti inamaanisha nini?
Inamaanisha mjengo ambaye Mungu anaabudiwa ndani.
Hapana. Sehemu yote katika ardhi hii yoyote, Surat Al-Jinn, hebu msomee, inasema hivyo. Kwani wewe acha uongo bwana.
Aya, twende, hebu mpatie.
Sehemu yoyote katika ardhi hii.
Huyu nani mjanja, ardhi kullaha masajid.
Huyu ni ordinary hapa.
Unaona amesoma hadithi huyu.
Wewe mpatie, twende. Twende, twende.
Sasa kidogo tu, swali langu ni hili, kisha thibitisha kidogo tu, kidogo tu, usinikate tafadhali, usinikate.
Subiri, subiri kidogo, subiri. Angoje kidogo. Hatujamaliza. Hatujamaliza. Aya, acha sikukate.
Ukisha thibitisha ya kwamba msikiti ni sehemu yoyote ya ardhi hapa duniani, sawa, uniambie kama Pentecostal iko hewani ama iko katika hii ardhi.
Asante sana. Kwa hiyo kitu ambaye kwamba nataka tujadili hapa ni mambo mawili. Kwanza, mwalimu, unajua hukunisomea hiyo Suratul Jini yake. Iko na sababu. Nenda katika 18.
Inasema hakika msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Nini? Hakika ni ya nani? Hebu mpe huyo.
Ndio hiyo andiko hiyo.
Ni ukweli?
Very good. Kwa hiyo iliyotajwa hapo ni nini?
Hapana, maana ya msikiti hii sura inaeleza. Mbona unaficha?
Subiri, msikiti Kiswahili. Msikiti.
Msikiti wa Mungu ndio unaozungumziwa hapa na sio msikiti wa Kiswahili.
Hebu ndugu yangu unauza kahawa, songa hivi simuoni huyu.
Naomba unipatie maana yake, iko hapa. Iko.
Angalia. Kuna jengo inaitwa msikiti. Ndugu yangu, mwalimu, ninapojadiliana naye niwachie. Wakati mimi ninapojadiliana naye na wewe pia unamjadili huko, hatuwezi mfundisha mtu mmoja watu wawili, unamtoa katika line.
Sawa. Sawa.
Nisikiliza, fundishwa na mtu mmoja, sawa eh?
Sawa mwalimu.
Sikiliza ndugu yangu. Tunayojadili ni sehemu aliyoingia nani?
Sehemu aliyoingia Yesu Kristo,
Very good. Na wewe sehemu unaingia inaitwa nini?
kanisa
Kanisa gani?
la Pentecostal
Very good. Hii jengo ni kanisa?
gani?
Hii?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo kuna jengo inaitwa kanisa kweli?
Ndio.
Asante. Kuna jengo inaitwa msikiti kweli?
Sijathibitisha.
Sio hujathibitisha.
Msikiti sio jengo, ni sehemu yoyote katika.
Nani anakuambia sio jengo? Mwalimu?
Mwalimu, ngoja kidogo kidogo tu.
Please.
Hii sura Surat al-Jinn inaeleza vizuri zaidi.
Inasemaje?
Majini wakati wanasema wao huwa watangamani na binadamu, wataenda msikiti wapi?
Twende pole pole.
Wakajibiwa ya kwamba msikiti ni sehemu yoyote ya ardhi iliyo hapa duniani.
Subiri. Subiri, subiri.
Sasa
Usiweke maneno ambayo hayapo. Inasema misikiti yote, misikiti pale ni jengo. Jengo lolote linaloitwa msikiti ni ya Mungu. Sio sehemu yoyote ni msikiti. Hiyo ni Kiswahili mbili tofauti. Pale Mungu anakusudia jengo linaloitwa msikiti, kwa sababu kuna jengo inaitwa msikiti, kuna jengo inaitwa kanisa, kuna jengo ambayo inaitwa hekalu. Hayo ni majengo. Sasa jengo ambalo unaenda wewe ni kanisa, hiyo ni jengo. Jengo aliloingia Yesu inaitwa sinagogi, ambayo sinagogi hiyo, hebu kuja upande huu, uje mwaka hawa nanzuia sikuone vizuri.
hata mimi sikuoni vizuri.
Sasa inaleta tunaongea, wallahi si uongo. Tunaongea tuonani. Kama mtu yuko kule, subiri sasa. Kwa hiyo majengo haya mawili ndiyo tunaangalia. Hauwezi ukabisha kwamba msikiti sio jengo wakati ipo kitu kinachoonekana. Mwalimu, 900 Qur'ani, jengo lao hilo
Mwalimu 900 hata 24:36.
24:36 ama 900. Twende, okay, twende 24:36.
Haya, 24:36 mwalimu. Inasema, nilikuwa nimeshafungua hiyo. Inasema mwalimu, waonekane kwa kusali nyakati tano fi buyuti adhina Allah,
Ndio. Unaona, waonekane kwa kusali nyakati tano.
katika nyumba,
Mpe huyo. Waonekane wakisali katika nini?
Nyakati tano
Nyakati tano katika nini?
katika
Very good. Kwa hiyo hapo inazungumziwa nini?
nyumba
Very good. Haya, twende mwalimu, mpe mic. Nyumba.
waonekane katika kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
Ehe. Katika nyumba. Unaona, nyumba ambazo Mungu ameamrishwa zitukuzwe. Mpe huyo.
na humo litajwe jina lake, yani
Ngoje kidogo, mpe huyo. Nyumba hiyo Mungu ameamrishwa zifanywe nini?
zitukuzwe. Nyumba hizo
Asante. Kwa hiyo ni nyumba zinafanywaje?
ni nyumba ambazo zinatukuzwa
Very good. Haya, mpe huyo, tusikie nyumba gani hiyo, twende.
na humo litajwe jina lake Mungu,
Naumo. Na pia ndani ya nyumba hizo Mungu atajwe jina, twende.
yani msikiti.
Yaani mpe huyo. Kwa hiyo msikiti hapo ni nini?
sehemu yote iliyo hapa.
Sio sehemu. Qurani imetaja
Kulingana na maandiko haya, na hata kuna maandiko mengine naona kama ile sura niliyokupa ya kwanza, mimi nilivyosoma kwa kitabu kingine cha Quran nacho kikawa tofauti na vile inavyoelezwa.
hii. Sio hivyo. Wewe kuna kitu, subiri kidogo.
Sawa.
Kuna kitu, acha nikufungue akili. Wacha nikufungue akili. Wewe ulisoma kitu inaitwa hadithi. Nisikilize vizuri. Ulisoma kitu inaitwa nini? Hadithi. Sasa tatizo yenyu, unajua hauwezi uka differentiate between hadithi na Qur'ani.
Kweli kuna hadithi ambayo Mungu anasema kwamba ardhi yote ni msikiti. Na subiri, very good.
Ni ukweli, sivyo? Asante.
Nako na sababu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba usikatae kujenga mahali msikiti kwa kuhofia kwamba hapa pengine ni hivi ama vile. Ama ukisafiri mahali pengine msituni, wewe ikiwa imefika time ya sala, unasali pale pale, inakuwa kama sehemu yako ya kusali, sehemu ya kusujudia. Ndio Kiarabu masjid, mahali ambapo panasujudiwa. Ushanipata vizuri?
Na kupata
Lakini bado hiyo msikiti bado ni jengo. Kwa hiyo kuna jengo ambayo ina exist inaitwa msikiti, kuna jengo ambayo ina exist inaitwa kanisa. Sasa majengo haya yote ni majengo ambayo watu wanaingia ndani kuabudu. Yesu tunamwangalia, je, Yesu katika uhai wako uliingia jengo gani kati ya msikiti na kanisa? Tunapata Yesu aliingia jengo inaitwa nini?
sinagogi
Asante. Na sinagogi ni nini?
wa Wayahudi,
Very good. Kwa hiyo Yesu aliingia katika nini?
katika msikiti wa Wayahudi.
Very good. Na anaingia katika msikiti anakuwa dini gani?
Naomba nikuulize swali kabla sijamalizia hilo kidogo tu.
Jibu kwanza alafu uulize. Jibu, ngoja kidogo,
Ninapojibu nafaa kwa unanifunza, unajua yafaa nikuulize ujue ni wapi sijaelewa.
usikwepe. Kwanza jibu alafu uulize.
Hey.
Ukipata Mkikuyu anaingia kwa msikiti anakuwa dini gani? Eh?
Sasa mimi ninapoingia kanisa nakuwa wa dini gani?
Atwende polepole. Wewe acha wewe. Mimi nauliza upande yangu, Mkikuyu ameingia msikitini anakuwa dini gani?
Sijai muona Mkikuyu akiingia msikitini.
Hebu Abdulalim njoo hapa.
Na mimi we neke kioro we sewe aniga Kikuyu wa.
Njoo hapa. Haya, wewe unaenda wapi? Msikitini. Wewe kabila gani?
Meru.
Huyu ni Mmeru.
Kwa maneno yake tu amesema anaenda, sijamuona bado.
Asubiri, si amesema. Sio lazima umuone, kwani akiingia lazima akutangazie. Mimi ushaniona nikiingia msikiti? Ona, anza sasa ujanja sasa.
Si unasema ukweli yenye umeona?
Haya, twende basi.
Nasema kwa macho sijamuona, lakini kwa kumsikiza akiitamka, ametamka kuwa anaenda msikitini.
Twende pole pole basi. Haya, twende pole pole. Haya, twende pole pole.
Kwa hivyo mimi sijadhibitisha.
Haya, subiri. Ali Kitonga njoo hapa. Njoo hapa Ali Kitonga. Ujanja itaisha saa hii. Ali, unaendanga kanisani au msikitini?
Mimi huwa naenda msikitini.
Wewe ni Mkikuyu ama sivyo?
Mimi ni Mkikuyu.
Haya.
Niruhusu nimuulize swali kuthibitisha kuwa anaenda msikitini. Ali Kitonga, unasema unaenda msikitini.
Sio ninasema naendaga msikitini mara 5 kwa siku.
Huwa unaenda msikitini. Ipo siku yoyote ukashuhudia kwa macho yako mimi nikikuona hivyo wewe ukienda msikitini? Umewahi? Kwa hivyo nikisema sijakuona ukiingia msikitini, mbona mnanisukuma kunilazimisha?
Usiulize swali tena utoe jibu. Wacha kwenda spidi. Unauliza swali tena unatoa jibu.
Mimi sijathibitisha.
Mimi naishi Kiambu, Githaiga, wewe unaishi wapi? Utanionea wapi?
Yeye hajai niona. Huyu hajai niona nikienda kanisani.
Utanionea wapi?
Kwa hivyo atawezaje kusimama na thibitisha kwamba
Mimi ni Mkikuyu Muislamu. Huyu ni Mmeru Muisubiri, huyu ni Mmeru Muislamu. Naona? Huyu ni Msomali Muislamu. Zote ni ngapi? Wale tano umekuwa bubu. Zote ni ngapi?
Yule ananiongelesha bado. Sasa kuongelesha watu wawili kwa wakati mmoja na kuwa na hali ngumu zaidi.
Haya, salamu alaikum, endelea.
Kwa hiyo ndugu yangu usilete ujanja. Yeyote anaingia msikitini ni Muislamu. Kwa hiyo kama Yesu aliingia msikitini, hauwezi ukamnyima hiyo right. Na sio lazima uone mtu akiingia msikitini, sio lazima ndio waamini. Na mimi sina lazima kuona Mkristo akiingia kanisani ndio niamini. Hiyo sio kazi yetu. Inayojulikana in general kwamba Muislamu msikitini, Mkristo kanisani.
Sawa, umenielewesha.
Kwa hiyo Yesu, asante.
Anaingia msikitini ni Muislamu. Sawa, endelea.
Kwa hiyo Yesu kaingia msikitini anakuwa Muislamu. Ndiyo maana ulipokuja ngakuuliza, je, Yesu alikuwa anaenda Pentekosto, bimaana na kudinai kwamba Yesu hakuwa Mkristo?
Na mimi nikakujibu aje? Mimi nikienda kanisani siendi kumwabudu Yesu, naenda kumwabudu Mungu.
Ah, sawa. Ah, very good.
Kwani wewe una tofauti kati ya Yesu na Mungu? Una ufahamu huo ama una?
Nani?
Unaelewa tofauti kati ya Yesu na Mungu?
Ah, very good. Ana swali mzuri.
Sasa uliponiuliza nikakushangaa kabisa.
Je, subiri, subiri kidogo. Very good. Kwa hiyo anauliza, je, mimi najua tofauti ya Yesu na Mungu? Si ndio swali lako?
Hey, jinsi unavyoniuliza shangaza.
Haya, na kujibu sasa Waislamu kidogo kabla nifunge hapa. Tuko kidogo na mambo ambayo yametu finya kidogo na Mungu. Si ndio swali lako? Jibu ni hili, ndio.
Maana swali hilo nalenga hii, sio kuwa nikikuuliza kueleza maana tofauti iliyopo kati ya Yesu na Mungu.
Ndio.
Iwapo unauelewa huo, hilo ndo lengo langu, lakini sikumaanisha kuwa unajua ama hujui. Hapana.
Hebu nikuulize.
Kwa sababu gani? Kidogo wewe uliniuliza Yesu alikuwa anaenda Pentecostal, na mimi nikakujibu aje? Mimi ninapoenda kanisa siendi kujifunza mambo ya Yesu, bali najifunza mambo ya Mungu.
Hebu twende polepole. Kwani wewe utajifundishaje ya Mungu bila ya Yesu? Hiyo Biblia utaisomaje wakati uchukue mafundisho ya Yesu?
Asante sana kwa swali hilo. Nabii Ibrahimu alipokuwa akijifunza ya Mungu bila Yesu kuwepo, alikuwa anajifunza namna gani?
Kwa sababu ni hii, Ibrahimu na Yesu ni sawa. Ibrahimu ni nabii wa Mungu na Yesu ni nabii wa Mungu. Ibrahimu alikuja kuwafundisha watu maneno ya Mungu kama alivyokuja kuwafundisha Yesu watu maneno ya Mungu. Sio lazima kwamba Yesu apoepo ama lazima usome kwa Yesu, hapana. Hata Musa mwenyewe ni nabii wa Mungu. Kwa hiyo Yesu ni nabii kama Musa, nabii kama Ibrahimu, nabii kama Muhammad. Yeye ni nabii.
Sawa. Swali lingine ni hili. Kwa waliokuwepo wakati wa Ibrahimu, nimekuelewa kabisa.
Hapo kwanza
Umejitetea vya kutosha pale, lakini bado naona kuna shida mahali. Nisikuulize, niache uongee tu. Aongea basi.
auliza.
Oh, niuliza, asante. Sasa nauliza hivi, kwa wale waliokuwepo wakati wa Ibrahimu, wakati wa Musa, nao hawakuwa manabii. Hawakujifunza kwa Yesu. Wewe leo hii unashurutisha watu wajifunze neno la Yesu, ndiposa wao wanaenda kanisani.
Aya, sasa nisikilize vizuri. Wakati wa Ibrahimu alikuwa ni nabii.
Alikuwa ni nabii.
Kwa ile kipindi yake watu walitakana kujifundisha kwa Ibrahimu, ilikuwa ni must, sio optional. Mpaka alipokuja nabii mwingine, alipotokea nabii mwingine aliyekuwapo, ilikuwa lazima watu wajifundishe kwake. Mpaka akaja Musa. Musa alipokuwa, watu wote walikuwa lazima wafuate sheria ya Musa, na sheria ya Musa ilifuatwa na manabii wengi na watu wengi baada ya Musa, mpaka alipokuja Daudi. Daudi naye vile vile hakuja na sheria, lakini alikuja na kitabu kinaitwa Zaburi, na watu lazima walikuwa wamwamini huyu Daudi, lakini wafuate pia kitabu ya Musa.
Kwa hivyo sasa hivi tufuate nani?
Subiri kidogo, twende pole, tutafika hapo. Alipotoka Daudi akaja Yesu. Yesu akaja na Injili, ikawa lazima watu wafuate Yesu kwa sababu yeye ndio alikuwa wa mwisho. Sasa baada ya Yesu alipoondoka akaja Muhammad. Saizi lazima watu wamfuate Muhammad sababu yeye ni ya mwisho. Baada yake Mungu hajatuma nabii mwingine. Kwa hiyo wana anayefaa kufuatwa sasa hivi ni Muhammad. Na ikiwa wewe utamfuata Mungu, unasema unatafuta dini nyingine ama njia nyingine tofauti na ya Muhammad kwa sasa, baada ya Muhammad wewe unakuwa ushapotea. Saizi nikuulize, juzi tumekuwa katika election kweli?
Ni kweli.
Asante. Saizi rais anayekuja ndio utafuata sheria yake ama hapana?
Hatufuati sheria za rais, tunafuata sheria zilizomo katika katiba.
Asante. Hiyo katiba, yule rais ambaye kwamba yuko, kwa mfano aseme kwamba leo watu wasiende kazi, sawa, utafuata ama utakataa?
Hilo ni agizo, sio sheria.
Asante. Hiyo agizo hiyo ni sheria kwa kivyovyote, utafuata utakataa?
Hapana, sio sheria.
Hebu nikuulize,
Sheria lazima itakuwa katika katiba.
mimi sina tatizo. Alipokuja huyu alikuwa anaitwa nani huyu wa health? Juzi wakati wa corona kulitokea sheria kwa serikali kwamba saa 12 lazima watu waende nyumbani, saa 1 hakuna kutoka. Kweli uongo?
Hayo ni maagizo tu,
Ni maagizo. Kwa ni maagizo na sheria tofauti nini?
tofauti sana.
Agizo sio sheria.
Sheria ikaenda bunge ikapigiwa msasa. Agizo la kutotoka nje wakati wa corona ni wapi lilipigiwa msasa katika bunge?
Asante, twende polepole. Agizo akitoa rais utakataa, utafuata?
Ni kama ameniagiza ndio nikasema agizo nitamfuata.
Utafuata. Very good.
Hey.
Asante. Kwa hiyo yule ambaye kwamba yuko wakati wa Uhuru alipotoa agizo watu walifuata wakufuata?
Kuna wengine waligaidi.
Kwani katika hizi police station hakukuwa na watu jamani?
Mimi sina tatizo, hata ya Mungu kuna wale wanaghairi. Kwa hiyo lazima watu wafanyaje? Lakini kihakika lazima watu wafanyaje?
Sio lazima, bali ni vizuri watu wafuate.
Sio lazima kufuata agizo la rais. Sio lazima.
Sio lazima. Ni vizuri, ni vizuri kufuata.
Ah, sawa. Ah, subiri, subiri, subiri. Subiri. Ukishafika hapo kwamba sio lazima kufuata agizo la, hata sitaki kuongea, nenda pale Pumwani useme hayo maneno. Usipokula wewe getheri mwaka 10. Wache mchezo. Wacha mchezo. Agizo rais akitoa lazima ufuate.
Huyu anajua kuna amri.
Sasa ule rais ambaye wakati huo Uhuru ndio alikuwa, lazima tufuate hiyo agizo. Kwa sasa, kwa sababu Ruto ndio anaenda kuwa rais, agizo atakalotoa lazima tufuate. Hauwezi ukafuata ya Uhuru sasa. Sasa na Muhammad tan vile yuko yeye, watu wanafuata yake, hauwezi tena ukafuata ya Yesu wakati Yesu ashapitwa na wakati.
Ndio Ruto.
Ile agizo ambayo kwamba iko ni ya Muhammad 3:85 Qur'ani. Chukua ina sura Khamis kama iko karibu yako.
Aya Nasoro Khamis
Kama iko karibu.
3:85 haiko karibu
Tunafungia hapo 3:85, twende tufungie hapo.
inasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake,
Naam. Anayetaka dini ya nini? Sawa. Unaona, ukitaka dini nyingine, maelezo nyingine, njia nyingine tofauti na Uislamu, sasa haikubaliwi.
haitakubaliwa, haikubaliwa
Hiyo ishapitwa na wakati. Sasa hizi sheria inayodumu ila yaumil qiyama ni ya Muhammad, na Yesu atarudi katika dunia kweli, na akirudi na yeye vile vile ataifuata sheria ya Muhammad, atahukumu watu kwa Qur'ani, na vile vile kila kitu ambaye kwamba Muhammad alifanya yeye ataifuata.
kabisa
Kwa nini? Kwa sababu atarudi kama nabii, atarudi tu kama kiongozi.
kabisa.
Kwa hiyo nafikiri mpaka hapa Waislamu muhadhara tunaitamatisha sababu ya wakati, tunaenda kusali. Nafikiri tutakuwa tunaendelea muhadhara huu kesho kuanzia saa 10:30 biidhnillahi.
We will judgment by the Lord.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbali.